Yes, boys and girls, niwakaribishe sana kwenye Spotlight ya Jumatatu ya leo, na kama nilivyokuambia kwamba nina exclusive ya moto sana and I got beautiful people in the studio. Yes, that's good, that's good. Inakuwaje Sami?
Da, poa sana my brother.
Hello Lucy, you good?
Yes, I'm good. How are you?
Okay, I'm good, I'm good. This is the first time to be in Tanzania. Oh,
I think it's my sixth time or something. Yes.
sixth time.
Yes, I am. I arrived here 2023 the first time, and then I'm always coming and going.
Okay. Yeah. Okay. How do you feel, by the way, to be in Tanzania, to live here?
I'm feeling so blessed. I'm so grateful to be here, and yeah, on the way.
Mm. Yeah. What's the difference you see in Tanzania?
Hey, it's much more relaxed here to be in Tanzania compared to the European hustle.
Okay.
So, yes, different type of breathing.
Ah. Okay. Okay. We know that, we know that. Okay, Sami, what's good, my brother?
Da, poa sana my brother.
Since long time mwanangu tumeishia kuona project tu mzee wangu.
Kitambo sana.
By the way, nimefurahi nimeona sasa hivi unafanya hadi singeli, yaani mtu fulani unafanya singeli at the same time unahama pia unatupa zile ladha ambazo sisi tunakujua, si ambao tunakujua kabisa.
Yeah. Kabisa, bado nafanya live band pia.
Ndio. Okay. Kwa mtu ambaye anakuona labda leo ndo mara kwa kwanza ameshaona sana project zako, lakini anajiuliza Sami ni msanii kutokea wapi? Sami anafanya hasa mziki kwa kumwangalia mtu gani, nani anayempush na vitu kama hivyo. Mtu pate story kidogo ya Sami, the way watu wanavyokuona tu project zako, lakini hawajui labda background story yako kidogo.
Well, Sammy John ni mwanamuziki wa kizazi kipya kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania.
Yeah. Mm.
Mimi ni Mzigua.
Mm.
Ninajua mzigo.
You understand that?
Si ndio?
So you speak Swahili, right?
Yes, nimezungumza Kiswahili kidogo, yes.
And you understand? Kidogo, lakini unaelewa.
Yes, ninajua sana, but zungumza kidogo, yes.
Ah, okay. Yeah, that's good. Yes, I love it. Okay, hey, Mzigua?
Mimi ni Mzigua, kwa mimi ni Mtanzania kabisa.
Yeah. Okay.
Na mimi nafanya, unajua mimi nafanya aina zote za muziki.
Mm.
Umeona, nafanya aina zote za muziki, lakini sasa hivi nimejaribu kupinduka na singeli kwa sababu ni muziki ambao naufeel sana mimi mwenyewe pia.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani hata ambavyo nakuwa katika show zangu za live band, lazima nakuwa na session ya singeli ambayo tunakuwa tunaiplay live.
Ndio. Yes. Mm. Okay.
Kwa sasa hivi nimekuwa sasa naifanya singeli vizuri kabisa yenyewe kama hivyo kwenye show naona naenda na DJ, umeona?
Mm. Yes. Mm.
Yeah. Lakini pia hapo ulisema kuhusiana na nani anapush muziki Sami, yeah, lakini
Anakusimamia kwa sababu tunajua watu ambao wanakuja kwenye mziki upcoming wengi wanakuwa wanategemea, wanatamani kumanage au kuwa kwenye lebo fulani, au kuna tajiri ambaye mimi natamani ningefanya naye kazi, mimi ningefika.
yeah.
Wewe kwako wewe ikoje? Upo kwenye lebo, kuna management unafanya nao kazi au ikoje?
Mimi bwana sipo kwenye lebo na sijawahi kuwa kwenye lebo pia.
Mm.
Mimi siku zote tangu nimeanza nakuwa tu nafanya kazi mwenyewe na timu yangu ambayo tunakuwa tunapush.
Ndio. Mm.
Kwa fanya hizi live, kinachopatikana huku tunatia huku, maisha yanaendelea.
Ndio. Inasemekana Sami ni mwandishi mzuri sana na umeshaweza kufanya kazi na wasanii wakubwa na kuwatungia nyimbo ambazo zinajulikana tu.
Yeah.
Kwa kutuibia siri, kabla tujafikia kwanza hiyo kazi kama inalipa au hailipi, ni ngoma gani ambayo labda ambayo ulihusika hata kwa asilimia ndogo katika uandishi ambao labda watu wanaijua?
Mimi bwana ni kweli nimehusika katika uandishi wa nyimbo nyingi sana za wasanii wakubwa.
Ndio.
Lakini sasa kazi nyingi ambazo tumekuwa tumezifanya zinakuwa zipo katika mikataba fulani.
Mm.
Mimi siruhusiwi kuongea chochote.
Mm. Eh.
Yeah.
Oh.
Lakini sio inasemekana Sami ni mwandishi mzuri na tume participate kwenye kazi nyingi ambazo zimetoka na zimefanya vizuri pia.
Mm. Ndio. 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 Mm, mm.
Yeah, isipokuwa zipo katika makubaliano fulani.
Ndio. Kwa hiyo hayo makubaliano wewe yanakuingizia vizuri kwamba una pesa unaipata nzuri mpaka unakuwa unashindwa labda kuweka wazi. Unalizika nayo.
Ndio maana nasema makubaliano.
Mm.
Unajua kwenye mziki wetu sisi sanaa yetu inajulikana.
Ndio.
Bado haijaweza, sio kila msanii ana uwezo wa kuzingatia kila kitu, yani kwa ukubwa huo, let's say labda akamlipa mwandishi vizuri, akamlipa director vizuri, umeona?
Mm.
Ni wachache ambao wamepata nafasi za kufanya hivyo, wana uwezo wa kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hizi ambazo tunakuwa nyuma ya studio ni mara nyingi ni makubaliano tu fulani.
Ndio, au unaogopa kaka si au unaogopa kusema bwana ulimwandikia sija kazuka ya Diamond na Mbosso, eh?
Sio kikubwa sana, sio kidogo sana, hapo katikati.
Lakini na imani kuna ngoma fulani kubwa tu ambazo zinasikika wewe umeshachangia kwa asilimia fulani uandishi.
Yeah. Yes. Yes, yeah.
Una lipi la kuongea kama mwandishi wa mziki kwa sekta hiyo, kwa unavyosema hakuna msanii ambaye anaweza akakulipa kihivyo, just mnafanya tu kiushikaji ushikaji. Unalipi labda la kuongea ambalo linaweza likaleta labda mabadiliko ambapo unatamani watu walizingatie, au nyinyi watunzi mzingatiwe kwenye engo gani?
Kwanza kabisa mimi sijasema kwamba hamna msanii ambaye anaweza kunilipa kihivyo, ila nimesema tu kulingana na uhalisia wa game yetu jinsi ilivyo.
Okay.
Yes. Cha kushauri ni kwanza kabisa kuendelea kufanya, lakini pia kutengeneza misingi mizuri.
Yes.
Let's say labda wapo wengine ambao nakuwa na makubaliano ya unachukua asilimia kwenye royalties ambazo zinapatikana. Umeona? Wapo wengine ambao hawataki kufikia huko, kwa hiyo unakuwa mnamalizana tu, bana sikiliza bana, mimi nakumaliza hii hapa, niachie project yangu nife nayo.
Okay.
Unajua ziko hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kuweka tu misingi mizuri ambayo kila mtu anaweza akanufaika kutokana na kitu ambacho amekifanya.
Inasemekana ngoma nyingi ambazo unakuwa unaimba na Lucia hapa mnakuwa wewe ndo mtunzi asilimia kubwa.
Hapana. Mara nyingi tunakuwa tunashirikiana. Kila mtu anatia nguvu yake, yani 50-50 in the studio, umeona? Creativity inakuwa tuna share, umeona? Yeye pati zake nyingi yeye anaandika mwenyewe kwa sababu unajua singeli yake anaimba kwa KIJERUMANI. Mimi KIJERUMANI sikijui kakaangu.
Okay. Okay, yeah.
Umeona? Kwa hiyo anaandika labda part chache zile, sasa labda kama anataka hapa aimbe neno fulani la Kiswahili ambalo likisikika ili neno limeimbwa na mzungu litaleta impact hii hapa, hiyo ndio nakuwa nachangia. Lakini mara nyingi melodi zake anatengeneza mwenyewe na kuandika pia anaandika.
What the thing you like from Singeli music? It make you to doing that. We see that you have read it.
Singeli reminds me actually on the time of raves in the 90s, like techno raves, because it has some elements from synthesizing.
Okay. Ah.
Yes, so it brings in my heart some feeling from an old time out, which reminds me when I was partying in Germany in the subculture.
Okay.
Yes, and I found similar elements.
Okay.
So, and yeah, I'm always say the only ground is underground. So, yeah.
Okay. Which artist you can tell me you like from Singeli music?
Of course, Mushizo, because yeah, we worked with him together.
Mushizo, we know Mushizo. Shout out to Mushizo.
Then shout out also for Wamoto Music, because they God's power, and I always have to support women. Yeah, that's what I would say.
Okay. So you guys is a couple, eh? You're in a relationship.
Yes.
How long? Sami, mbona kama unaona kama ilikuwa ilibidi iwe siri.
I can't tell you.
Hapana, hapana.
Yeah. How long?
Unajua mapenzi ni lugha, mapenzi au unaweza kusema ni mapenzi inapokuwa mapenzi automatically tu unaona. Ndio maana mimi mara nyingi sipendagi kulijibu hili swali, napendaga tu wacha mtu mwenyewe aone kuwa yes.
Yeah.
Lakini you wanna help me answer?
I can help you answering, of course. Hamna shida.
Uh-huh. Tell us, yes.
So, we met us in the first time in 2023 at Alliance Francaise.
Okay, so it's like 3 years, right?
Yes. Two years now.
2 years, yeah, 4 and 5. Yes, 2.
Yes.
Yeah.
Yes. 2 years at Alliance Francaise. I was playing there with a band from Uganda, and he was my guest this evening. And I was running up from the stage, and yes, that's how we catched each other, or he catched me.
Hey. Ah.
So you always say I was shining bright at this evening, and then
Yes. At that evening niliona tu niliona mtu fulani anawaka sana, amependeza, amepoa.
Okay.
Alafu unajua ndo alikuwa ameshuka kutoka stage. Yeye alikuwa ana perform na bendi moja kutoka Uganda.
Okay. Hey. Uganda, yes, I heard that.
Yes. Kwa hiyo ameshuka, aliposhuka tu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuongea naye pale.
Kumfuata pale.
Yes,
and one day, yes, but one day after we went to studio directly,
Kwa.
Yes.
then we recorded our first song, and I think
Yes.
Okay.
after that we met 2 times, and then I went back to Germany, and then I was there 2 months, and then I just came back because of you.
Okay. Ah? That's a nice one.
Yes.
Okay, scenario ya watu wengi asilimia kubwa wanasema kwamba vijana wa kibongo wakimuona lazima kile na mzungu unakutana mtegemea labda kipesa na vitu kama hivi, Lazima naona hapa safari za nje na vitu kama hivyo.
No, kaka.
Tunaona hata wasanii wa Bongo wengi sana wana date na wazungu. Ambao kwako ilikuwa kishawishi kidogo kwamba kuona lazima nijitafute na mimi nipate kwangu. Sasa tunamuona Ice Boy, unajua saizi uko mbele huko eh. Tunamuona Mr. Kesho pia katuletea mzungu wake. Hatuelewi hapo what the kuna kitu gani hapa siri?
Mimi kitu ambacho nakijua, mimi najua kwamba unajua mapenzi huwezi kufake. Unajua, yes, huwezi kufake love. Sijajua kwa wengine kwao ili walikuwa na malengo gani au na nia gani, lakini mimi kwa Lucy, mimi yalianza mapenzi, unajua macho.
Ndio.
Unajua unapokutana na mtu siku ya kwanza unapomuona tu macho hivi yanaeleza kila kitu, yani unajua mnaweza kumaliza kila kitu pale kwenye macho yani. Unajua?
Ndio, nakuelewa ndugu yangu.
Yeah. Kwa hiyo kama sio nisemeje, kama issue ilikuwa ni kutaka kwa sababu ya kupata laja
Na pesa, maokoto.
basi maeneo ambayo mimi nazunguka au maeneo ambayo mimi nafanya live band kwa muda mrefu, almost miaka sijui mingapi sasa hivi, ningekuwa tayari ninao mabibi fulani hivi wa kizungu wa kutosha, yani labda pengine nishaondokaga, unajua, yes.
Yes. Okay.
Lakini mimi kwa upande wangu ni upendo tu kwa kweli ambao tangu tumekutana siku ya kwanza, lakini pia kikubwa ni kwamba tuna mechi vizuri kwenye kazi zetu, pia chemistry iko sawa, ni rafiki yangu pia.
Ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kitu ambacho kimewafanya mpate tuzo ya Best Duo kwenye zile tuzo ambazo mmezipata juzi kati.
Yeah.
Sababu hasa ilikuwa ni ipi?
Well, sababu hasa ilikuwa ni wimbo ule wa, kuna wimbo wa Kompa ulitoka.
Kompa.
Yes, inaitwa Ile ndio ambayo ilileta.
Okay.
Kwa sababu baada ya kurelease ile, wale jamaa walitucheki, walituma email.
Ndio.
Yes. Yeah.
Okay. So what the plan about your music?
So the plan, yes, we wanted to shout out this later, but yeah, we are dropping our new song, Donge.
Donge.
Oh, it's dropped out already, but we're dropping the music video
Okay.
Yeah.
this week. And then the next plan is dropping out our single EP at the end of the year.
Okay.
And yes, what do we have for other plans? He's coming to Germany this year. We having yes.
Wow, this year. Wow, it's gonna be.
Yes, we have some events there, even Singeli event in Hamburg. I'm from Hamburg, so I'm also doing the music with my Swahili Records label.
Okay.
And yes, this is the plan. You come to Hamburg the first time in your life. Europe is calling.
The first. Okay.
And
Yeah.
Okay, I'm happy to meet you guys.
yes.
So I think people, they was so wondering the way they will see you on the stage, you perform Singeli and you sing in Swahili and then other
Yeah.
Yeah,
time you mix in English. So I think we can do something here show people, yeah.
yes, of course.
Let's make understand what we mean, right?
Bila shaka, bila shaka.
Hey, bwana, niko na Sami pamoja na Lucia Sky kutokea German.
Yeah, yeah. Yeah.
Ndio.
Yeah, na tuko Bongo na mambo mengi yametokea. Tumeweza kuona clip ambayo iliweza kutrendi, Lucy akiimba Singeli. Sasa watu wakaanza kujiuliza, mzungu tena anaimba Singeli imekuwaje hii? Tuko nao hapa tutaenda kuperform ngoma zao mbili ambayo moja ni ipi?
Yeah, so ya kwanza tutaimba Natamba Naye kwa sababu ni wimbo wake wa kwanza kabisa wa Singeli.
Ndio. Okay.
Na hii nataka niweke wazi ili kwa sababu sisi wa Tanzania tuna mchezo wa kusahau.
Yeah.
Luciana Sky ndo mzungu wa kwanza kuimba Singeli.
Okay.
Mzungu wa kwanza kuimba Singeli.
Kwanza kuimba Singeli.
Yes. Kwa tunaye balozi mzuri kabisa na nashukuru anatuwakilisha vizuri sana Ujerumani.
Bwana. Okay.
Yuko na matamasha yake ya Singeli pia kule wanayaandaa. Yeah.
I have to come one time in German to host one day or one of the your event, right?
Karibu sana.
Make sure the Singeli is loaded there.
It's on the way, yes, it's good.
Yeah, okay.
Konnte dich heute nicht verstehen, konnte dir nicht widerstehen. Und jetzt bin ich mit dir nach Hause gegangen und du bist jetzt schon wieder in meiner Hand. Und hier, du bist da. Was wir brauchen ist auch in Kontakt.
Maya.
Natambanaye, nitadumanaye, hadi mwisho Wa dunia siachani naye, natamba naye, nitadumu naye hadi mwisho wa dunia, siachani naye. Oh, moyo nimekukabidhi moyo, oh, moyo nimetua kwako moyo,
Mama
mapenzi
kikohozi
shawezi
ndomboli
choli
Chirope Mangala Sato
chilili tosha yeye
anachonipa ni mtundu michezo
yake
kanikabidhi mwenyewe funguo ya moyo wake
yeah. Natamba naye, nitadumu naye hadi mwisho wa dunia, siachani naye. Natamba naye, nitadumu naye hadi mwisho wa dunia, siachani naye. Oh, moyo nimekukabidhi moyo, oh, moyo nimetua kwako moyo. Na Bella Bo apenicheza kula la la la
ashika chini
noma
Lusiana.
kidume dume kidume dume chaya kidume dume kidume dume chaya chaya. Nakupenda, I love you, te amo, nakupenda mama. Tuonyeshe, waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe. Ba, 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 ba. Maisha vizuri kweli.
That's a nice performance from Lucy bwana.
Luciana Sky.
We Mushizo utawaua.
Ich hör dich atmen, versuch zu schlafen. Jede Nacht neben dir vergeht wie im Flug. Könnte ewig liegen bleiben, bist du zu klug. So viele Fragen, lass auf mich warten. Jede Nacht neben dir vergeht wie im Flug. Könnte ewig leben bleiben, bist du so klug. Damu yake, tamu ndiyo mimi. Na hata lile milele chuma mimi. Ja, dein Atem so sanft, ich verlieb mich. Ich bleib bei dir, hoff, die Nacht bleibt noch ewig. Come on, donge. Donge, I need you. Come on, donge. Donge, I need you.
Baby wangu rangi halisi haijajichubua, ana kitambi na anapendeza anavyotupia.
Kuchua dia
Lile gonjwa langu sugu limepata dawa, linaoshwa garungu kwa maji ya kahawa.
pata hawa hawa oh.
Punguzaga ushauri watu wakipendana, kando ka pembeni, hasa wakigombana.
Pendana
Pilipili yetu sisi,
pilipili yetu sisi, yo yetu sisi
we ya kuwashia nini?
ni
Tamu yake tamu ndiyo mimi, na tamu moyo moyo wake ninayo mimi.
tamu yake tamu ndiyo mimi na mimi ah, come on, I donge donge, I need you.
Kona
Come on, I donge donge, I need you. Ah, mm-mm. Mama. Oh my God. Put your hands up. Mikono juu pamoja tunacheza. Put your hands up. Mikono juu pamoja tunacheza. Nikishalewa.
Tunaleta usela, nikishalewa ninapenda umbea, yani nikishalewa tunaleta usela, nikishalewa tunatafuta hela.
Husela. Husela. Yani ah.
Soncholoni. Oh. Sani Boko, Sani B, Sani Joe, Sani T.
Yes. Bwana. Bwana inaitwa Donge. So hii ndo brand new project right now ambapo inawakutanisha Sammy Joe pamoja na Lucy, lakini by the way exclusive story, Alhamis mnaenda kuzindua video.
Tunaenda ku launch video yake.
Yeah.
Yeah.
So yeah, nikupe tu exclusive story kwamba Alhamisi itaenda kuzinduliwa video ya Donge. Sasa utaenda kujua sasa watu wamefanya fanyaje hilo Donge limefanywaje huko kwenye video.
Yeah.
Alhamisi, so kwa mashabiki inakuwaje? Mwa invite wote au
Bwana, kwanza kabisa kwa mashabiki wangu, mimi nimewa invite wote na ninawa invite tena hapa.
Ndio.
Yes, video tutailaunch Alhamisi hii maeneo ya Masaki.
Okay.
Kwa hiyo watu wafuatilie page zetu, wafuatilie Luciana Sky kwenye Instagram, lakini pia SammyJohn_TZ kwenye Instagram.
Okay. Yes.
Tutakuwa tunaposti pale updates zote kuhusiana na launching itakavyokuwa na itakavyoenda.
Okay. Okay.
Video ni kali sana, niwatoe tu wasiwasi.
Okay. Au sio?
Video ni kali mno.
Bwana, mimi kwa leo nitakuwa nimemalizana na ndugu zangu, japokuwa nalo ile la mwisho la kuwauliza.
Yeah.
Hivi kuachana na music, fashion mnaichukulia userious kiasi gani? Apart from music, what's fashion? You doing too with a fashion or what?
Profession or fashion?
Wow.
What?
Now, he's asking how do you rate fashion compared to music?
Same, can you translate? Ah,
Yes, you do music and
Because I see you like you're a fashionista, your clothes you wear.
yes. Yes, I do a lot of fashion. I'm also a model, so yes, I'm also a model, so I have also some model jobs.
You're a model too. Okay. Okay.
So fashion has a big meaning to me. Yes, I think since I'm 2 years old, I always carried my sunglasses with me. There's a picture of mine as a baby where I was like, no, mom, I'm not leaving the house without my sunglasses.
Okay. Aha.
It's hard.
Na kwako wewe ina play asilimia ngapi kwenye maisha yako fashion?
mimi na play asilimia kubwa sana kwa sababu maisha yangu yamekuwa ni fashion tu, ni fashion kuanzia kwenye nywele, sijui hivi kama unavyoona hivi mavazi na nini.
Ndio.
Na alafu ni kitu ambacho sio tu kwamba labda nafanya kwa sababu nafanya muziki, lakini naamini pia hata kama nisingekuwa nafanya muziki, mimi ndo ningekuwa hivi hivi, yani kwa sababu ni kitu napenda.
Ndio. Au sio? Mionekano fulani hivi ya way.
Yeah.
Bwana, mimi na imani utakuwa umeenjoy sana kuanzia mwanzo wa interview hii hapa mpaka mida hii hapa. Sasa nikwambie siku ya kesho tena Jumanne nitakupo hapa hapa the same time, the same place to be. Bwana, Spotlight ndo sehemu pekee ambayo nitakuletea vitu exclusive, au sio? Sasa cha kumalizia kwa kuaga mashabiki, so Lucy, you can say anything to the fans.
Yes, I'm saying I'm really thankful for everything.
Yeah.
Push us on Instagram, please, and listen to Donge.
Yeah.
It's going to be a big video, so you can stay prepared. Asante sana.
Okay, what's your name on Instagram? Okay.
My name is Luciana.sky, and then how can I spell this?
Underscore.
Sorry, okay.
Underscore. And my Instagram name is Luciana.sky_. Yes.
And Sammy hapa?
Bana, mimi unanipata Instagram SammyJohn_TZ, SammyJohn_TZ.
Yes, bwana, oh,
And yes.
Lakini pia tuna page ya pamoja.
yeah. Ya pamoja ambayo ndo
Yes.
Cynthia, just
inaweka vigezo vya kupata ile best duo, ile tuzo yenu pale.
Yeah.
Safi sana. Hey, inaitwaje?
Yeah, hiyo inaitwa Them Causes. Them Causes.
The
Them Causes.
dot M cozies. Yes, we have to raise up the page, so please, let's go.
Okay.
Yeah.
Okay. So guys, mimi cha kumalizana na leo ni washukuru sana na kwa muda wenu. Niwaambieni tu kesho kuanzia 12 tena mpaka saa 1 tunakutana hapa hapa. Shout out kwake Rama Private, shout out kwake Isa kijana wa Kinondoni kwa kufanya nasikika vizuri saa hii zaidi kwenye sauti, au sio? Bwana, till next time, mimi naitwa Twitch. Bwana, away away. Bye bye.
Away.
ST Bongo, nyumbani kwanza.